Soma eh? Tuanzie hapa bwana. Jumamosi kulikuwa na mwendelezo kwa kufunga dimba la michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Lihali Jumapili vile vile ngoma iliendelea pia kwa mnyama Simba.
Ndio.
Ni uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Nakubali.
Young Africans sale, mnyama Simba Sports Club anaondoka na alama tatu.
Nakubali. Nakubali.
Tuanzie hapa. Mlifeli wapi mzee wangu kuondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Kuondoka au kutokuondoka?
Kuondoka
Kuondoka vipi? Hatujapata alama tatu sisi.
ndo mlifeli wapi? Mkashindwa kuzichukua hizo alama tatu.
Aha. Aha. Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa napendaga kukaa hivi.
Ah, unanyoka.
Ehe, tulicholima ndicho tulichovuna.
Eh?
Viongozi wanajua tulicholima ndicho tulichovuna. Kwa hiyo wanayanga wasishangae wala viongozi wasishangae. Unacholima ndicho unachovuna. Tumeharibu kwenye shamba, hatujaweka mbolea, matokeo yake mazao hayakuwepo.
Mmefanyaje?
Tumeharibu wakati tunalima shamba, ufuta una kawaida yake, unapulizia kwanza majani, alafu unalima, alafu baadaye ndo unapanda.
Eh.
Kwa hiyo tumekosea mwanzoni, huwezi kupata ufuta.
Mlikosea kwa nani na nani mpaka mkasema mmekosea mwanzoni?
Tumepigwa mechi moja, tukaenda tukapigwa tena mechi ya pili, tunakuja kuibuka too late, tushapoteza pointi 6 nyingi. Umeona?
Gusa achia.
Ndio imeishia pale. Sasa nikwambie imeenda wapi?
Eh?
Nikwambie imeenda wapi?
Watu walikuwa wanatarajia gusa achia twende kwao.
Ndio nikwambie, unataka nikwambie imeenda wapi? Gusa achia, imeachia, imeishia pale. Taifa.
Sasa kama imeishia pale, nini maana gusa achia sasa kama ni hivi?
Kwa nini maana kushika maiki hizi vitonge maana yake nini?
Yes, umesema gusa achia.
Utaviacha au utakwenda navyo nyumbani?
Gusa achia twende kwao.
Ndio nakwambia hivi, utaviacha au utaenda navyo nyumbani kwako?
Ilikuwa na maana gani gusa achia twende kwao?
Nakuuliza hivi vitonge utaviacha au utakwenda navyo nyumbani kwako?
Hivi ndio ndivyo nyumbani.
Itafikia muda
Ndalala navyo.
asubutu.
Ya, tunataka nijibu hapo, gusa achia ina maana gani?
Huo ni mfumo. Huo ni mfumo, kila mtu anakuja na mfumo wake. Si umesikia wanakuambia ubaya ubwela?
Ndio.
Maana yake nini?
Wamefuzu sasa.
Maana yake nini nakuuliza?
Ubaya bwela, ubaya unarudi.
Ubaya unarudi ndo nini sasa?
Au
Mzee Chembela, tuingie hili hapa.
Niulizeni swali lenye maana.
Mwalimu amefeli wapi haswa mkimwangalia katika kikosi ambacho alikipanga kwa ajili ya kwenda kuanza dhidi ya MC Alger? Wapi alifeli?
Mimi nasema amefeli hakutaka matokeo. Kwa sababu unapotaka matokeo ushawaona wachezaji wako wote wako vipi na wachezaji gani wanatoa kwamba munkari wa kupenda kwenye goli. Umeona? Kwa sababu ninachokwambia hivyo nakwambia kwa sababu gani? Pale juu Simba hautegemei kujua, unategemea kuwa yani wewe umeanzaje na umefanyaje na umefanyaje. Umemwona ujanja wako mwenyewe. Huyo Mtitu huyo alituambia nyinyi hamtoboi, na kweli hatukutoboa. Timu wamekuja nayo wao na kweli tumeshindwa kuwafunga. So wamekuja nao wao kutoka huko. Kasema hatutoboi na kweli hatukutoboa. Sasa ili baadhi ya wazee wengine waelewe kama walishaiona klipu ya Mtitu inasema hivyo, wajue kwamba watu wazee wa Simba wakoje. Hilo mimi nawakongoteza kila siku. Wajue wazee wa Simba wakoje. Sio unaongea kitu tu alafu utendaji unakuwa haupo.
Lakini Dosa aliwaambia timu Yanga hamna.
Ah, timu tunayo. Timu haijakaa sawa, timu hatuna vipi? Kwani wale wanacheza vibwengo? Vibwengo wale? Timu tunayo lakini timu haijakaa sawa. Umeona?
Sasa mpaka
Alafu sisi tuna kawaida ya kulewa matokeo. Tuna kawaida ya kulewa matokeo. Tumewafunga funga watu pale KMC, umeona, tukajiona kwamba tuko sawa, tukawafunga funga wengine.
soma eh? Tuanzie hapa bwana. Jumamosi kulikuwa na mwendelezo kwa kufunga dimba la michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Lihali Jumapili vile vile ngoma iliendelea pia kwa mnyama Simba.
Ndio.
Ni uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Nakubali.
Young Africans sale, mnyama Simba Sports Club anaondoka na alama tatu.
Nakubali. Nakubali.
Tuanzie hapa. Mlifeli wapi mzee wangu kuondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Kuondoka au kutokuondoka?
Kuondoka
Kuondoka vipi? Hatujapata alama tatu sisi.
ndo mlifeli wapi? Mkashindwa kuzichukua hizo alama tatu.
Aha. Aha. Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa napendaga kukaa hivi.
Ah, unanyoka.
Ehe, tulicholima ndicho tulichovuna.
Eh?
Viongozi wanajua tulicholima ndicho tulichovuna. Kwa hiyo wanayanga wasishangae wala viongozi wasishangae. Unacholima ndicho unachovuna. Tumeharibu kwenye shamba, hatujaweka mbolea, matokeo yake mazao hayakuwepo.
Mmefanyaje?
Tumeharibu wakati tunalima shamba, ufuta una kawaida yake, unapulizia kwanza majani, alafu unalima, alafu baadaye ndo unapanda.
Eh.
Kwa hiyo tumekosea mwanzoni, huwezi kupata ufuta.
Mlikosea kwa nani na nani mpaka mkasema mmekosea mwanzoni?
Tumepigwa mechi moja, tukaenda tukapigwa tena mechi ya pili, tunakuja kuibuka too late, tushapoteza pointi 6 nyingi. Umeona?
Gusa achia.
Ndio imeishia pale. Sasa nikwambie imeenda wapi? Nikwambie imeenda wapi?
Watu walikuwa wanatarajia gusa achia twende kwao.
Ndio nikwambie, unataka nikwambie imeenda wapi? Gusa achia, imeishia pale Taifa.
Sasa kama imeishia pale, nini maana gusa achia sasa kama ni hivi?
Kwa nini maana kushika maiki hizi vitonge maana yake nini?
Yes, umesema gusa achia.
Utaviacha au utakwenda navyo nyumbani?
Gusa achia twende kwao.
Ndio nakwambia hivi, utaviacha au utaenda navyo nyumbani kwako?
Ilikuwa na maana gani gusa achia twende kwao?
Nakuuliza hivi vitonge utaviacha au utakwenda navyo nyumbani kwako?
Hivi ndio ndivyo nyumbani.
Itafikia muda
Ndalala navyo.
asubutu.
Ya, nataka nijibu hapo, gusa achia ina maana gani?
Huo ni mfumo. Huo ni mfumo, kila mtu anakuja na mfumo wake. Si umesikia wanakuambia ubaya ubwela?
Ndio.
Maana yake nini?
Wamefuzu sasa.
Maana yake nini nakuuliza?
Ubaya bwela, ubaya unarudi.
Ubaya unarudi ndo nini sasa?
Au
Mzee Chembela, tuingie hili hapa.
Niulizeni swali lenye maana.
Mwalimu amefeli wapi haswa mkimwangalia katika kikosi ambacho alikipanga kwa ajili ya kwenda kuanza dhidi ya MC Alger? Wapi alifeli?
Mimi nasema amefeli hakutaka matokeo. Kwa sababu unapotaka matokeo ushawaona wachezaji wako wote wako vipi na wachezaji gani wanatoa kwamba munkari wa kwenda kwenye goli. Umeona? Kwa sababu ninachokwambia hivyo nakwambia kwa sababu gani? Pale juu Simba hautegemei kujua, unategemea kuwa yani wewe umeanzaje na umefanyaje na umefanyaje. Umemwona ujanja wako mwenyewe. Huyo Mtitu huyo alituambia nyinyi hamtoboi, na kweli hatukutoboa. Timu wamekuja nayo wao na kweli tumeshindwa kuwafunga. So wamekuja nao wao kutoka huko. Kasema hatutoboi na kweli hatukutoboa. Sasa ili baadhi ya wazee wengine waelewe kama walishaiona klipu ya Mtitu inasema hivyo, wajue kwamba watu wazee wa Simba wakoje. Hilo mimi nawakongoteza kila siku. Wajue wazee wa Simba wakoje. Sio unaongea kitu tu alafu utendaji unakuwa haupo.
Lakini Dosa aliwaambia timu Yanga hamna.
Timu tunayo. Timu haijakaa sawa, timu hatuna vipi? Kwani wale wanacheza vibwengo? Vibwengo wale? Timu tunayo lakini timu haijakaa sawa. Umeona?
Sasa mpaka
Alafu sisi tuna kawaida ya kulewa matokeo. Tuna kawaida ya kulewa matokeo. Tumewafunga funga watu pale KMC, umeona, tukajiona kwamba tuko sawa, tukawafunga funga wengine,